Unajua kwanza wenyewe ulikuja huku unaniokoleanga sana. Walai, unaniokoleanga sana. Unajua kwanza wewe ni mtu wa kunipeleka mafomu sio kama sasa tuko na seta.
Ndio kuonyesha nini nimepeleka
Eh.
We kuja.
kana rada za nini?
Niaje?
Poa.
Ah, yeye alichukua vitu.
Nani?
Akasema wewe ndio unalipa.
Nani wewe?
Huyu amekuwa akichukua vitu.
Vitu gani?
Za sita saa hii za duka anakopa.
Sile zile ile nilikuwa nachukua tu nini hapa mkate, mandazi.
Hata Bluma amechukua leo.
Ukulipaga hizo?
Eh? Ah.
Nani nini jina?
Hadi sigara.
Bro, wewe kuzo yani unakuja hapa hivi kukopa na jina yangu wewe.
600.
Eh?
Unakopa na jina yangu hapa.
Sasa 600 si 600 si ni kitu kidogo, si unafaa tu ulipe.
Sasa 600 kitu kidogo nini wewe?
Si unafaa ulipe tu 600 sasa ni kitu.
Sasa mbona huku niambia ulikopa, unataka sasa nikuje ninasimamishwe huku sasa?
Sasa kwani shida iko wapi? Si unalipa, si uko na mado?
Nilipe tu
Do gani sasa?
Si umetoka Nairobi?
mtazozana huko.
Sasa Nairobi kwani watu wanapewa pesa?
Ah, wewe lipa wewe.
Ai.
Sasa unanitetesha mbele ya mtu wa duka.
Hakuna wewe sasa mbona unakopa na jina yangu wewe?
Kwani shida iko wapi?
Leta tu do mtabishana huko.
Wewe mlipe wewe tuende.
Ai wewe hapana wewe. Siku nyingine akikopa hapa na jina yangu usikubali.
Sasa hii 600 ni kitu ya kunini, si unafaa tu mlipe.
Mimi usiniongeleshe hivyo venye unaongea, unajua mimi ndio nalipa.
Unanitetesha mbele yake. Ah, mimi niambie. Niambie hata mimi.
Nisikwambie, si ndio? Nisikwambie.
Sasa 600 si ni kitu kidogo.
Ah, nisikwambie, si ndio?
Lipa kwanza, lipa kwanza wewe kwanza.
Unajua unaweza kataa kulipa.
Lipa kwanza.
Na hizi nikilipa siku nyingine akikuja hapa akope na jina yangu usiwe mpatia.
Ni biashara.
Sasa hivyo ndio unasema, unataka tuishi hivyo.
Ndio usiwe mpatia kitu.
Unataka tuishi hivyo.
Unachukua hadi sigara huku na mimi ndio nakulipe.
Unataka tuishi hivyo.
Tukae hivyo, tukae hivyo.
Unataka tuishi hivyo. Ni sawa, sawa, wewe tutaonana.
Tukae hivyo.
Sawa, kama unataka tuishi hivyo.
Hizo nazo nikilipa hivi.
Sawa. Utajua mimi ndio naishi huku.
Wewe.
Utajua mimi ndio naishi huku.
Niwekee na hapa.
Tunaonana.
Hata ni 630.
Tu wewe.
Niwekee na hapa. Wewe siku nyingine wewe.
Several days later.
Bumba. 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 Bumba.
Lazima tujaze. Kuzo. Lazima ijae kabisa.
Ya hiyo si lazima ije, unajua hizo ng'ombe ni mingi.
Ah.
Ama hii juu ni kidogo, tunaweza patia kwanza mbuzi, alafu ng'ombe tutakuja kushughulikia baadaye.
Sasa kwanza tutoe buzi kwanza. Hii kitu itakuwa mzito hii.
Iko sawa, ikiwa hivyo itakuwa mzito aje kwanza mimi sina bebanga nazipatia zote nikiwa peke yangu. Unaweza kulalamika hizi vitu ndogo ndogo hivi.
Na ujue ikijaa ujue ndio utabeba.
Hakuna, si mimi ndio nakukatia. Wewe kazi yako si ni kuokota.
Sawa.
Okota na ubebe.
Sawa, kata basi kwanza zikuwe mingi ndio niweke.
Hapana, chuanze kuokota kwanza, siweke kwanza hizi. Nikikaukia hapo nje.
Alafu nikuulize. Ule dem fulani wa huko kwa mwalimu aliendanga wapi?
Nani wewe Jenny?
Ule huko.
Jenny? Jenny si yako huku. Bali nataka kiwa demu yako, kwani mlifanya nanga aje?
Sasa niendaga Nairobi tukapoteleana tu hivyo hadi sikuwa nimechukua namba yake.
Ala, sasa yako huku. Hata eh?
Alimaliza shule? Alimaliza shule?
Sasa maliza kitambo. Alimaliza kitambo, siku hizi hata akaenda akafanya kazi kwa ile M-Pesa. Hiyo baba yake. Hawa akatoka huko, siku hizi tu anakwanga huko.
Na niaje sijamuona venye nimekaa huku sana.
Ako huku anafanya kazi za hii ya shamba. Tunapatana sana huku kwa mto tukienda kuchota maji.
Sasa unaweza niorganizia basi ndio ni nini?
Unataka kumshughulikia?
Sasa hata utafutie namba yake.
Unataka kupita naye?
Si ati kupita naye, hata kuonana tu.
Hakuna. Wewe unataka tu kuona naye kweli?
Si hata kumgotea.
Eh?
Si kumgotea tu nini, at least hata nimjulie hai.
Sasa yeye na simu naweza kuorganizia. Si uko na simu? Si ulete nikuonyeshe. Unajua niko na namba ya niko na namba yule Kimani wao.
Kwani oh.
Niko na namba yule Kimani wao kwa kichwa.
Tena si umpigie basi. Sasa Kimani atakupea namba ya sister yake kweli?
Si ndio Kimani ni best yangu. Unajua usikie. Halo Kimani.
Hebu nisikie.
Niaje? Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Unitumie namba ya Jenny. Kuna nini tu nilikuwa nataka kumuuliza nitumie. Sasa hii na text. Sawa. Ngoja uone. Si nilikwambia Kimani ananga maneno. Ngoja uone.
Ah, Kimani si niacha akiwa mdogo.
Si ndio hiyo? Kimani ashakuwa mkubwa, sasa yako na kisimu kikubwa kinatoshana hiki kiako. Ngoja uone ndio hii namba yake. Acha nimpigie simu.
Mpigie usikie.
Halo, halo Jenny. Sasa nimekumiss. Uko huku? Sasa uko? Oh, ndio umetoka kuchota maji. Hata sisi tuko hii side ya mto lakini side ingine tunakatia ng'ombe majani. Sasa si ule kazini yangu ule kuzo yangu Bruce yako huku. Na alikuwa anasema anataka kukuona. Ako huku hata tuko na yeye hapa. Sasa ndio alikuwa ananiuliza kama mnaweza patana. Sasa alikuwa anasemaje? Mpatane leo. Mali. Fanya hivi. Pale kwa kahawa. Tunakumbuka pale mali kahawa zilingolewa. Mpatane hapo. Haya, unataka kuongea na yeye? Tuongee naye basi.
Ah, sasa oh, ni mimi.
Sasa acha nitakupigia nikitokea huku hivi kwa shamba. Sawa sawa. Ah. Sasa unamwambia kahawa nini bro?
Si sasa huko ni mali kuzuri.
Hapana, mimi kwa ta nini hata nipe loje huko kwa soko huko at least hata
Unalipaje lojo kwa soko? Ah, watu wapendangi hivyo. Unajua ukilipa ukienda kwa soko, unajua wamama wana msichana mkiingia naye kwa loji. Sasa sikubali mwingie loji. Sasa huko ndo kuzuri, hiyo ni tangwa clean lodge.
huko ni place hakuna mtu anaweza tuona.
Ni huko ni kuzuri, si hapo kwanza mali nimemwambia tupatane hapo kwa Kewaine mali ziling'olewa. Hapo si ni mali smart sana, mnaweza hata fanya mambo yenu hapo bila kusumbuliwa. Alafu sasa mimi kuzo nisimame pale nje nikushikie ka security.
Ah, kaka. Oh, tutakuwa na wewe. Ah, kata kuwa na yeye hapo iko sawa hiyo.
Sitakuwa na wewe. Si sababu ndio nakupeleka, siwezi kuacha wewe ni mtu wangu.
Si ndio hiyo?
Si ndio sasa ushike hii.
Ah, hapo na unakachora hapo.
Sasa fanya hivi, hata hizi zimetosha sasa.
Hii iko sawa hii. Ndio nilikuwa nakwambia tusijaze hii.
Tupande. Tupande sasa tuende tupeleke hizi, alafu tuende tukienda huko kwa jeni.
Si ndio?
Si ndio? Na usiniangushe ukienda hapo ufanye kitu ya maana.
Ai siwezi hapa nao siwezi kuangusha mimi.
Sio ati uende umsalimie alafu urudi. Ni ufanye kitu.
Aya. Si ndio? Si tufike au uone.
Na ukitaka ile manini tunaweza pitia dispensary tuchukue twende.
Oh, kuna dispensary huko. Ah, shosho. Tumefanya kazi mingi. Ona, ona tu. Unaona venye ni mingi. Ona.
Mngejaza hapa, mbebe nyinyi wawili, ndiye mbuzi ishimbe.
Ah. Siku kuzwa ni viatu hizi ziko sawa hivi.
Hapana shosho, sasa kile tulikuwa tunataka kufanya, naona huko chini zimeisha. Sasa tulikuwa tunataka tupatie mbuzi, alafu tuende tukakate na hapa juu juu. Hapo juu unaona ni mingi. So sasa huko chini zimeisha, sasa tunataka tukate huko juu tuletee mbuzi ndio ijae.
Basi pelekeeni mbuzi.
Ah, sawa.
Ah, acha tuwekee mbuzi hizi. Pia tuende tutafute zingine.
Vitu zinaingia kwa. Zinakuingia kwa nguo aje sasa nguo nataka tupitie wapi? Hapa ndio malizia iko peke yake. Hii ndio njia peke yake. Nilikwambia ni green. Na sasa unasema vitu zinakudunga aje? Simama hapo ngoja.
Si nini?
Unaona, yeye ashafika si ndio? Unaona sasa ashafika sasa fanya hivi. Au unatoa za nini ataelewa si anajua. Acha nikwambie, ukishaenda pale ni kitu kitu nimekuleta, si sawa? Cha msingi. Umeshaona? Sasa wewe kitu utafanya, utaingia. Umeona? Ushaingia mimi nitasimama wapi? Hapa. Mimi nitakuja nitakupigia wiso. Ukisikia unajua kuna mtu anakuja, ukuje kuna mtu anakuja uchangamke sawa?
Kuna mtu.
Na usiende pale usiniangushe.
Sawa. Sawa basi sawa.
Ufanye kile tumetuleta hapa. Sawa? Changamka basi asiende.
Lakini nilikuwa nimekumiss. Alafu unaona venye nilitoka Kanairo hivi nikakaa kidogo ndio nikauliza kuzo kama unakuanga huku, si akaniambia tu uko area, kama nikamkukuona. Mimi nakuwaga nimekupenda. Mimi hata ukiniona hivi tu hata kama naendanga nakaa sana. Nakuwaga nimekupenda mimi. Alafu naona umegrow umekuwa vizuri. Hebu sikia. Wewe unakaa vizuri. Alafu sasa hata hujaniambia hata unafeeligi aje, hata unimisingi.
Si nakwambia sasa nakupenda.
Unanipenda? Hata mimi nakupenda vibaya sana. Kwanza vizuri sana.
Zai. Zai.
Okay.
Unajua nilikuwa hapa, nilikuwa napita pale kwa njia venye ulikuwa unapita. Ikiwa hivi nikaona msichana na kijana wanapita kama wameshikana mkono na wakaingia na hapa.
Wapi?
Sasa mimi kwenda kusikiza wanafanya nini, wanaongea vitu za mapenzi.
Wanaingia wapi?
Wameingia huku kwa kahawa yako, wanaongea stories za mapenzi.
Imekuwa lodging huku kwangu.
Ngoja, ngoja. Mzai, wewe wako ndio wale unaona.
Kumekuwa lodging. Kumekuwa lodging huku huku.
Wewe, young man, simama hapo. Simama hapo. Umemaliza school fees?
Mzazi aliniambia atakuja.
Mzazi gani? Mzazi unamuona hapa? Unaona mzazi hapa?
Hapana.
Rudi nyumbani uniletee pesa. Rudi nyumbani uniletee pesa young man. Kwenda uniletee pesa. Kwenda uniletee pesa. Kwenda.
How you see? That's why I was telling you.
You are telling him what? You are telling him what? Umemaliza school fees?
Mamangu alisema atakuja.
Tunataka mama yako ama tunataka pesa?
Pesa.
Kwenda nyumbani uniletee pesa. Kwenda nyumbani, kwenda uniletee pesa. Kwenda uniletee pesa. Weka hiyo kijiko chini. Weka hiyo kijiko chini. Unakula umemaliza school fees?
Principal alisema haina shida.
Hiyo shida iko nayo. You're listening to principal yet you don't have your own principal. Kwenda nyumbani uniletee pesa. Kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani uniletee pesa. Kwenda uniletee.
Ah, niaje bro?
Fiti.
Man, niko na emergency, nataka tu niokole na tuso nitakurudishia.
Oh, kuna emergency.
Robe tu.
Robi. Basi sawa basi, si utanirudishia?
Lazima nitakujenga bro. Sawa, nitakujenga hii.
Basi sawa. Haina noma.
Haya. Baadaye kuna kitu sijai kuambia. Mimi nakupenda sana. In fact,
Namwambia pia unapenda deni.
Ah, niaje? Sipatie udemu wangu yoga.
Eh, na unajua hujanipatia bado deni yangu.
Eh, akina kwa bili nimeishi kutamani hii siku ifike. Sasa nataka tu nikukunja alafu.
Wewe kunjana tu lakini.